Mungu aendelee kuwasimamia watu waliofukiwa na kifusi Kariakoo, lakini pia awarehemu wale ambao wametangulia mbele za haki, na Mungu azidi kuwapa nguvu kikosi cha uokoaji kizidi kuokoa watu. Sasa kuna hii hapa sauti ambayo ina trendi ya huyu dada anaitwa Rahma Juma kutokea Tanga. Yeye ameshare video kwenye mtandao wake wa TikTok akiomba msaada. Giza ni nene kwelikweli, haonekani, lakini ndo hivyo, kutokana na kule ambako aliko amefukiwa na kifusi. Kwa hiyo anasema kwamba wapo watatu, wanawake wawili, mwanaume mmoja, lakini pia anasikia kilio upande wa pili, mtu akiwa ameishiwa pumzi, hana nguvu na vitu kama hivyo. Sasa hapa alikuwa amejaribu kuomba msaada kupitia mtandao wake wa TikTok, na huu ulikuwa ni usiku wa manane kwa kweli. Giza limetanda, wako huko chini ya kifusi wamefukiwa. Kwa hiyo hapa alikuwa anaomba msaada. Watanzania pia wameguswa sana kwa hiki ambacho kilichotokea huko Kariakoo. Of course, pray for Kariakoo. Mungu azidi kuwatia nguvu wale ambao wako chini, kwa sababu jengo hili limedondoka toka jana asubuhi mpaka sasa hivi takriban masaa 24 ya uokoaji unaendelea. Watanzania wengi wamesikitishwa sana na hichi ambacho Rahma amekituma kupitia mtandao wake wa TikTok. Huyu anasema Mungu awasimamie waja wake. Huyu anasema da, hapo ni miujiza ya Mungu tu. Huyu anasema God please hear them. Wanasema kinachoniumiza zaidi sina cha kufanya jamani. Wanasema Mungu awape nguvu na pumzi, mtatoka salama. Wanasema Allah, tunahitaji huruma yako, tunaomba awafanyie wepesi hawa ndugu zetu watoke salama, na hizo oxygen labda da inaumiza. Wanasema Mungu ni wewe tu uliowapa nguvu mpaka muda huu, tunakuomba walinde wasipate kiu wala njaa Baba. Huyu anasema kinachotumiza hatuwezi kuwasaidia zaidi ya kuombea da. Huyu anasema jamani, wanasema God please hear them. Wanasema Allah awanusuru. Wanasema Mungu hasira yako hatuiwezi. Ni kweli sisi ni wakosefu mbele yako, but please not like this please, wasaidie please. Ulisema tukuite na utaitika, tunakuomba wasaidie ndugu zetu, nguvu zetu na jitihada zetu pasipo wewe ni kazi bure, waonyeshe mkono God. Wanasema vikosi vya uokoaji okay. Huyu anasema Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi inshallah. Kwa hiyo ndo hivyo, msikilize hapa sikiliza hii sauti ya Rahma Juma. Of course yani inatia uchungu, inasikitisha, inatia huruma pia. Mungu azidi kuwapa nguvu huko chini waliko. Msikilize Rahma hapa anachokizungumza na anavyoomba msaada.
Mimi nimekuja kama mteja hapa na mwenye bidhaa ni huyu mwanaume. Kuna kaka tuko naye hapa na wanawake tuko wawili. Tusaidiane ndugu zanguni. Mungu. Mimi naitwa Rahma. Naitwa Rahma Juma. Naishi Mikocheni. Baba yangu anaishi Tanga. Mimi naitwa Rahma Juma, nimetoka mkoa wa Tanga Korogwe. Naombeni msaada wenu tafadhali, tunaomba msaada. Kama mnavyosikia kuna watu wengine wanapiga kelele kwa pembeni, sijui kama inasikika huko kwenu. Tafadhalini jamani. Wanasema mmoja amezidiwa, amelegea kabisa. Ijapokuwa hapa tulipo kwa muda huu tunasikia kama kuna hewa inakuja nzuri kiasi hata kuhema mtu unaweza ukahema vizuri. Mtoto tutafanyaje ndugu yangu? Ndugu zanguni, si bado tuko huko chini. Naombeni mtusaidie. Hapa tulipojipanga tuko watu watatu. Katika hao watu watatu, mwanaume yuko mmoja, wanawake tuko wawili. Naombeni msaada, tunaomba msaada, bado tuko huko chini kabisa. Tunaomba msaada. Hii ni saa 5 ninapoongea hapa, hii ni saa 5 za usiku. Tunaombeni msaada, tuko chini sana, hatujui ni wapi. Kuna giza lililotanda, Hata tumewasha simu bado giza limetanda. Tunaombeni msaada wenu tafadhali, tuko watatu huku na kuna wengine wanalia upande mwingine huko, wanasema kuna mmoja amezidiwa, anapiga wangi. Tunaomba msaada wenu. Nimepiga simu haitoki. Oh, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, tusaidie ndugu zanguni, tusaidie. Mi nimekuja kama mteja hapa.